Kwa sababu wanasema katika Tanzania kila kitu kinajionyesha, hakijifichi. Kama tukisema yani icon ya Tanzania kwenye mchezo wa boxing Karim Mandonga Mtukazi, watu wanaona jinsi alivyohamasisha ngumi kiasi gani. Sasa leo ukisema namba moja wa Tanzania, mimi namjua kuna mdogo wangu Tanzania namba moja hiyo, ila serikali haijaweza kumwangalia. Na juzi alichukua ubingwa akaupeleka Ikulu, anaitwa Fadhili Majiha, yani mdogo wangu professional na ndo bondia mwenye hadhi kubwa ya Tanzania. Na kuna mabondia wetu wa heshima hapa Tanzania kama Twaha Kiduku, sawa, Shosho Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Tukienda hapa kuna Selemani Kidunda, hapa kuna Dullah Mbabe, ni mabondia ambao wanawakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo bondia kama huyu asiwakilisha taifa la Tanzania inakuwa ni uongo. Tulianzia mbali, toka viatu vinanibana, tukauza mechi, kuja Tanzania pambano lake likafutwa, la juzi tena likaleta tena hivyo hivyo mvurugano, bondia anaenda kucheza bondia peke yake. Utaambia una experience wewe kuheshimu nchi yako. Kwa hiyo uheshimu taifa la Tanzania. Tanzania kuna watu, na namba moja wa Tanzania yupo Fadhili Majiha, mdogo wangu champion, ambao amewakilisha kwenye taifa la Tanzania. Amewapiga watu nje ya nchi na ndani ya nchi.
Lakini Mandonga, ukienda kuangalia kwenye boxing rank amepanda sasa hivi ana nyota 3.5.
Hata akiwa na nyota ngapi, Fadhili Majiha ana nyota ngapi kaka? Ushawahi kumfuatilia Fadhili Majiha? Fadhili Majiha mdogo wetu yuko Tanzania hapa. Ni mkubwa kuliko wewe unaniambia.
Alishafika mpaka nyota 4.
Yaani unadhani unanielewa, na ashawapiga watu nje ya nchi. Hajawahi kusema kiatu kinanibana. Kwa hiyo ni bondia ambao professional anawakilisha taifa lake la Tanzania. Sio nataka uwakilishe taifa lako, usiende kupigania kwa watu ukawa maisha ya ubabaishaji. Lakini Mungu akupe nguvu upambanie taifa lako, taifa la Tanzania, taifa la wazalendo. Sasa yeye uzalendo uko wapi? Maana ametunyima uzalendo. Kama Mandonga Mtukazi, mapepe yote, vituko vyote, lakini anaelewa kwamba yuko taifa gani na uzalendo uko wapi. Hivyo
Bana Mandonga, zungumza sasa na mashabiki wako tarehe 28, nini kinakwenda kutokea, na waambie sasa ile ngumi ambayo umemwandalia Mada Maugo ni nini kinakuja kwenda kumkuta.
yani Karim Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Niko na Mocha kaka wa TZ, ni brand manager, sasa amekuwa team leader. Kwa hiyo wakawa wakijua kabisa nimekuja kivingine na tunatoka kivingine, kwamba nimekuja na ngumi inaitwa Mbeku, ambayo hii Mbeku aliongea Mwalimu Nyerere mwaka 1920 kwamba hii ngumi aliambiwa na babu yake kwamba kuna ngumi ya ukombozi inagomboa taifa la Tanzania. Hii ngumi ndio ileta amani na uhuru kwenye taifa la Tanzania, hii Mbeku. Kwa hiyo hii Mbeku wakawa wakijua kabisa kwamba hii Mbeku inakwenda kufanya kazi kwa Madam Maugo, tunaenda kumpigia kwao. Yaani kwa sababu tunasema kabisa Geita na Rorya hapana umbali, Geita na Musoma hapana umbali. Kwa hiyo kipigo hiki kinaenda kutokea nyumbani kwao. Kwa hiyo naongea na ndugu zangu wote wanaonisikia katika taifa la Tanzania na waliokuwepo huko Musoma, waliokuwepo Mwanza, waliokuwa Geita, waliokuwa wapi, wajue kabisa, waliokuwa Mbeya, Karim Mandonga anapeleka burudani ya kuchangia taifa bima ya afya ya kaya maskini, kwamba tunakwenda kuipeleka Geita. Kwa hiyo wanasema hivi, wakati wa jua huwezi kukaa juani ukaungua, ila wakati wa kimvuli utakaa kwenye kimvuli ili hali hewa ikupige. Kwa hiyo Watanzania wasubirie kwa amani, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na furaha itawale, burudani itaonekana Geita.
Mandonga, umetuambia mwaka 1920 ndio ngumi hii baba wa taifa alikabidhiwa. Sasa mbona baba wa taifa kazaliwa 22?
Usiangalie kuzaliwa, yani babu yake, maana alianza kuona dunia hii. Sasa alipoiona babu yake dunia hii ndio alihadisia historia. Historia unahadisiwa sio tarehe uliozaliwa. Historia huwa inadumu. Kama leo tukikaa Tanzania tutaweza kupewa historia nchi hii ilipata uhuru mwaka gani, na katika uhuru ndio ikatawala amani ya kuungana bara na visiwani. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alihadisiwa na babu yake. Sasa tukae tukijua mwaka 1920 kama yeye alikuwa hajazaliwa, historia ilibakia kwa babu, ndio maana babu aliweza kukaa akaja akamhadisia.
Bana Mandonga, ulituambia mara ya kwanza kwenye pambano la kwanza kabisa kwamba unapokwenda kumpiga Mada Maugo unakwenda kumvua kabisa ule ubunge wa Rorya, unamtoa kabisa ule ufalme wa Chanika. Lakini haujafanya hivyo. Hiki kinachokwenda kutokea sasa hivi, unarudi kutimiza ahadi yako ya kwanza ama utaacha itabakia hivyo hivyo?
Ni kosa kubwa sana, kosa la jinai, yani kumwacha binadamu akiendelea kutawala.
Kazi ni kazi. Yaani kama nilivyokuelekeza. Yaani tumesoma formula na alikuwa anapapalika nayo, tukajua tunafundishwa ngumi na legend wa ngumi. Kumbe hamna kitu kaka, darasa liko kwangu. Yaani Mandonga na majukumu hayo ya kufundisha ngumi Madam Maugo. Kwa hiyo kipigo hiki inatakiwa nimpokee hivyo kwa haraka. Hamna maelezo mapya. Kwa hiyo bunge wake Rorya tunatia mfukoni. Kama kero kero, fujo fujo. Yaani yule tutampiga kipigo hiko hajawahi kukutana nacho. Yeah.
Bwana Mandonga, mimi niseme asante sana.
Asante kwa hilo na washukuru wote media mlokuja hapa, naishukuru Azam TV kwa kutuburudisha na kuona burudani, na mshukuru Mheshimiwa Mwakagenda, Mungu ampe baraka, azidi kupambania kaya maskini na sisi wote tumsapoti. Wadhamini wakubwa, wadhamini wadogo, wote tujitokeze kwa Mheshimiwa Mwakagenda tumpe sapoti kusaidia kaya maskini. Asante sana, sina mengi ya kusema.
Asante sana.
Asante sana.